Lazaro rafiki yetu anapumzika, lakini ninafunga safari kwenda muamusha. Lengo la ugonjwa huu siyo kifo, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Lazaro rafiki yetu anapumzika, lakini ninafunga safari kwenda muamusha. Lengo la ugonjwa huu siyo kifo, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Harrison G. Aha, asanteni sana, karibuni sana. Karibuni sana kwa fundisho la siku ya leo. Hicho kilikuwa ni kitangulizi kidogo tu, kibwagizo. Karibuni sana. Nashukuru Mungu amenilinda siku zote. Nawakaribisha kwa siku ya leo tena. Naamini nyote ni wazima, nawakaribisha kwa fundisho la siku ya leo. Kichwa cha fundisho ya siku ya leo, jinsi nguvu za Mungu zinavyofanya kazi. Tunataka tujue nguvu za Mungu jinsi zinavyofanya kazi. Kwa sababu wengi wanatamani sana kutumia nguvu za Mungu, lakini hawajaziona, lakini hawajaweza kuzitumia. Kwa sababu gani? Nguvu za Mungu zinafanya kazi kupitia neno na Roho ili kuleta wokovu, ili kubariki, ili kuleta ukombozi. Nguvu za Mungu zinafanya kazi kupitia neno na Roho ili kuleta wokovu, baraka, uponyaji. Nguvu za Mungu haziwezi kufanya kazi bila neno, kwa sababu kile ambacho kinapima imani ya mwanadamu ni neno la Mungu. Neno la Mungu ndilo huchunguza mwanadamu kwamba je, huyu anamwamini Mungu? Je, huyu anampenda Mungu? Neno la Mungu ndilo mizani ya kiroho. Neno la Mungu ndilo linalotuchunguza imani zetu. Yoyote ambaye anampenda Mungu kupitia neno la Mungu, basi ana uwezo wa kutumia nguvu za Mungu. Nimekwambia kwamba nguvu za Mungu zinafanya kazi kupitia neno na Roho ili kuleta yale yote ambayo ni ya ufalme wa mbinguni. Watu wa dini wamekosa kupokea nguvu za Mungu, wamekosa kutumia nguvu za Mungu kwa sababu uhusiano wao na Mungu haujatokana na neno la Mungu. Ndiyo maana wao hulani Mungu wakati wanapopitia changamoto, hurudi nyuma kwa ulimwengu kutafuta suluhisho, kwa sababu ni kweli kwamba wanajua Mungu ni muweza yote, lakini kwa sababu uhusiano wao na Mungu haujatokana na neno la Mungu, basi hawawezi tumia silaha za ufalme wa mbinguni. Ndiyo maana ikiwa wewe ni Mkristo ambaye umeweka mizizi yako kutokana na neno la Mungu, basi utaweza kutumia nguvu ya ufalme wa mbingu. Nguvu ya ufalme wa mbinguni imebebwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapokaa ndani yako, lazima atakupa uwezo wa kushinda, wa kuona kule unakoenda. Aliyesoma historia ya Peter, Simon Peter, alipokuwa amefungwa jela, malaika wake alimfuata gerezani, akaenda mtoa. Kwa hivyo Mkristo anapoweka neno la Mungu moyoni mwake, basi Roho Mtakatifu ndiye anakuwa msaidizi wake. Roho Mtakatifu yeye ndiye humwelekeza jinsi ya kumtumikia Mungu, jinsi ya kuwa mwaminifu, jinsi ya kuitenda kazi ya Mungu. Mwanadamu hana uwezo wa kumpendeza Mungu yeye mwenyewe. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anapokaa ndani yetu atatupatia nguvu ya kuifanya kazi ya Mungu. Kwa hivyo Nguvu za Mungu zinafanya kazi kupitia neno na Roho ili kuleta yale ambayo tunayahitaji. Kwa hivyo imani ya mtu ambaye hajajenga uhusiano wake kutokana na neno la Mungu, imani yake haiwezi kumsaidia kuitisha vitu vya ufalme wa mbinguni, kwa sababu nguvu za Mungu zimewekewa kiwango. Yule ambaye hana neno la Mungu moyoni mwake hawezi kutumia nguvu za ufalme wa mbinguni kwa chochote kile anachokihitaji, kwa sababu ikiwa Mungu ataruhusu nguvu zake zipokelewe na kila mmoja, basi wale ambao hawamwamini Mungu watamdharau Mungu. Ndiyo maana Mungu nguvu zake akazificha. Yoyote ambaye ananipenda ataonyesha kulingana na hili neno. Yeyote ambaye ananiamini ataonyesha kulingana na neno ambalo nimelileta ulimwenguni. Kwa hivyo yoyote ambaye atakuwa mtendaji wa neno, basi ana uwezo wa kutumia vitu vya ufalme wa mbinguni. Maana Mungu alijua kwamba ulimwengu huu kuna wale wanaompenda na kuna wale wasiompenda. Ikiwa atasikiza kila mmoja, basi hatajua yule anayempenda. Kwa hivyo nguvu zake haziwezi tumika bila neno lake. Wanaotumia nguvu zake ni wale walioonyesha uhusiano wake kutokana na neno ambalo alilituma ulimwenguni. Kwa hivyo uhusiano wako na Mungu ikiwa haujatokana na neno la Mungu, huwezi kutumia nguvu za Mungu. Ndiyo maana nimeona watu wengi sana wanalitaja jina la Yesu. Wanajua kwamba Mungu yeye ndiye mwenye nguvu, lakini kwa sababu hawa watu si watendaji wa neno, wamekosa kutumia nguvu za Mungu. Wao hurudi nyuma kwa ulimwengu, wakatafuta nguvu kwa ulimwengu, baadaye wakarudi makanisani. Wachungaji wengi siku hizi wanatumia nguvu ya ulimwengu, kwa sababu kutumia nguvu za Mungu kuna masharti. Masharti ni kwamba, je, uko tayari kuwa mtendaji? Uko tayari kuwa mtendaji wa neno? Lakini wachungaji wa siku hizi wamejiita wenyewe, hawajaitwa. Kwa sababu ya njaa yao wamepanga, wameamua kufanya huduma. Ikiwa wameamua kufanya huduma, tafuta mtu ambaye yuko mbele yako aweze kukupatia ufahamu ili uweze kusaidia wenzako. Bila hivyo utakufa bure wewe. Utahukumiwa bure. Acha kupendeza watu, mpendeze Mungu wako, atakubariki. Sini inatosha bwana. Acha kujipotezea wakati. Si wale wanaojipendekeza ndio hukubaliwa, bali wale wanaompendeza hao ndio hukubaliwa. Kwa hivyo nguvu za Mungu haziwezi fanya kazi mahali pasipo na neno. Mahali popote palipo na neno, basi nguvu za Mungu zinaweza kufanya kazi, kwa sababu nguvu za Mungu zimebebwa na malaika. Naye malaika aliahidiwa kwetu kwa sheria ya neno. Yoyote atakayekuwa mtendaji, basi atapokea Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye msaidizi wetu. Kwa hivyo nafikiri umejua kile ambacho kimesababisha hatuwezi kutumia nguvu za Mungu. Ni kweli tunaomba kila wakati. Maombi yako haiwezi kukufanya ukatumia nguvu za Mungu. Unaweza ukaomba usiku kucha, lakini kama wewe hauna neno ndani yako, hutaweza kumuona Mungu. Hata ukafunga, liona ubatili mkubwa. Eti mtu anafunga siku 7 kwa sababu mume wake Ni mzinifu, naenda mlimani siku 7 kufunga. Akitoka huko bwanake ameleta ule mpango wa kando sasa kwa nyumba yake. Mimi nikuulize, huo mfungo kweli unajulikana ulimwengu wa kiroho? Haujulikani ulimwengu wa kiroho yako. Njaa yako, tamaa yako imekufanya, akili yako imefungwa. Unrenewed mind is always waging war against unbelievers. We need the Spirit of the Lord so that we may know the secret of the kingdom of God. So, nashukuru Mungu kwa hiyo kwamba na mimi nimekusaidia mahali. Nguvu za Mungu zinafanya kazi kupitia neno na kwa Roho. Kwa hivyo ikiwa unamwabudu Mungu bila neno lake, hauwezi kutumia nguvu za Mungu, unajipotezea wakati. Unajipotezea wakati. Tafuta njia mwafaka ya kujenga uhusiano wako na Mungu. Njia mwafaka, neno la Mungu ndilo linalojenga uhusiano wako na Mungu. Utaweza kutumia silaha za ufalme wa mbingu. Mimi naamini nimekusaidia mahali. Ubarikiwe. Ubarikiwe. Thank you, Lord. Thank you, Jesus, for your time. Bye.